Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Kichwa cha somo kinasema hivi: nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya mwongozo wa kimungu. Nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya mwongozo wa kimungu. Nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya mwongozo wa kimungu. Na siku ya jana nilikusomea kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na nikakusomea pia kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 ule mstari wa 13. Na nikakueleza kwamba tunapozungumza swala la badiliko, tafsiri mojawapo ya neno badiliko ni mgeuko uliobeba hali mpya tofauti na ile ya kwanza. Mgeuko uliobeba hali mpya au mgeuko unaosababisha hali mpya tofauti na ile ya kwanza. Na nikakueleza kwa msisitizo sana kwamba tunaposema nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya mwongozo wa kimungu, hii inamaanisha kwamba hili somo unapojifunza limebeba kitu cha kimabadiliko ndani yako binafsi. Limebeba kitu cha kimabadiliko. Usiwe yule ambaye umekuwa siku zilizopita. Usiwe yule ambaye ulikuwa unaonekana juzi, lakini uwe tofauti kabisa, kwa kuwa badiliko linalokuja ndani yako linakutoa katika ile hali ya zamani na kuleta hali mpya au kuleta mwonekano mpya. Na nikakueleza masuala ya mwongozo. Unapopokea mwongozo wa kimungu, Mungu anapoanza kukuongoza hatua kwa hatua, haubaki vile ulivyokuwa. Hakuna aliyewahi kuongozwa na Mungu akabakia vile alivyokuwa. Hakuna. Mungu anaweza kukukuta mahali pabaya sana. Mungu anaweza kukukuta mahali pasipokuwa na matumaini kabisa. Mungu anaweza kukukuta mahali ambapo hapana fursa, hapana msaada, hapana tumaini. Lakini anapoanza kukuongoza mahali pasipokuwa na matumaini kabisa, Mungu anakuchukua kadri anavyotembea na wewe hatua kwa hatua. Wakati ulikuwa katika giza, ghafla mapambazuko yanaanza kuonekana kidogo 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 kidogo, hatua kwa hatua unavyozidi kwenda na Mungu, ghafla wewe mwenyewe unaanza kushuhudia ndani kwamba kuna badiliko ninaliona, kuna hatua ninaiona kwenye maisha yangu. Na hata mtu akikukuta akikwambia unaye Mungu, huwezi kuwa na mashaka ya kusema sina Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatua kadri Mungu anavyokuongoza, kuna hatua ambazo zimebeba mabadiliko zinaanza kuonekana kwenye maisha yako binafsi, ndani ya moyo wako, na baadaye zinaanza kudhihirika nje. Ndipo wale waliokufahamu zamani wanaanza kusema, huyu si yule tuliyemjua, nini kimetokea? Wasijue yule waliyemfahamu zamani alikuwa anaishi kiholela, lakini aliyeko sasa ni yule ambaye aliamua Kumkaribisha Mungu kimuongozo, ili Mungu aanze kumuongoza hatua hadi kwenye mambo ya utumishi ni hivyo hivyo, hadi kwenye mambo ya shughuli zetu za kawaida ni hivyo hivyo, hadi kwenye mambo ya kifamilia ni hivyo hivyo. Ukiendelea kuishi kwa mazoea utakuwa yule yule, haijalishi unaomba, haijalishi umeokoka, haijalishi unanena kwa lugha, lakini kinacholetaga mabadiliko ni Mungu anapoingilia kati kwenye maisha yako na kuchukua control, kuchukua nafasi ya kukuongoza hatua kwa hatua. Na nilikuambia tunapozungumza juu ya nguvu ya sauti ya Mungu, Mungu anapokupa mwongozo, moja ya kitu kikubwa ambacho Mungu atakitumia kukuongoza ni sauti yake. Na unaposoma Biblia nilikuonyesha kwamba sauti ya Mungu kwa nini na nguvu, ina mambo saba ndani yake yamebebwa ndani ya sauti ya Mungu. Nikakwambia jambo la kwanza, sauti ya Mungu imebeba utambulisho wa Mungu na utambulisho wako binafsi. Sauti inapokujilia kwenye maisha yako inamtambulisha mwenye sauti na inakutambulisha wewe unaipokea sauti. Wakati Mungu anamtokea Musa, Moses, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3, jambo la kwanza utaona Biblia inaonyesha Musa akaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Na Biblia inaonyesha Musa alipokuwa anakiona kile kijiti, yuko polini, akagundua toka ameanza kukiona hakiteketei. Akasema no, nitageuka niyatazame. Angalia lile neno nitageuka, maana yake hakukubali kwenda kimazoea kwamba nimekuwa nikikutana na vijiti vingi vinawaka moto huwa vinateketea, lakini hiki hakiteketei. Nitageuka nitazame nini maana ya maono haya makubwa. Anaposema nitageuka nitazame, maana yake ni tendo la kugeuka kifikra, kimtazamo, kwamba acha nisiwe na mitazamo ile ile ambayo nimekuwa nayo. Na Biblia inaonyesha alipogeuka, Biblia inasema hivi, Mungu alipoona amegeuka, Mungu alipoona amegeuka akasema. Anasema Mungu alipoona amegeuka akasema. Kwa hiyo kuna maeneo hata kama sauti ya Mungu itakujilia, ukichukulia kawaida, badiliko halitokei. Musa alifanya maamuzi ya kugeuka, alafu ndipo Mungu akasema. Sasa angalia, Biblia inaposema Mungu akasema, maana yake sauti ikasikika. Sauti inasemaje iliposikika? Kabla ya kumwambia kazi ya kufanya, inamwambia katika mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu. Alafu inajitambulisha ni sauti ya nani? Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ile sauti kabla haijaanza kutoa maelezo, inaeleza ni sauti ya nani, ni nani anaongea. Alafu baadaye ndipo inaanza kumwambia Musa, wewe sio mtu wa kuchunga kondoo kama unavyojijua. Kazi yako ya wewe kuja duniani ni kuwatoa wale Israeli Misri waende Kanaani. Kama ile sauti isingemjilia, Musa angeendelea kuchunga wale wanyama.
Anakufa. Na kama ungekutana na Musa polini, angekwambia mimi kazi yangu ni kuchunga wanyama. Lakini Mungu anamwambia, ile sauti inamwambia, kuanzia leo ninakupa mwongozo mpya. Hautatakiwa kukaa huku kwa baba mkwe wako, rudi Misri, kwa kuwa nimesikia kilio cha watu wangu. Kwa ndani ya sauti kulikuwa na utambulisho wa Mungu mwenye sauti, lakini kulikuwa na utambulisho wa Musa ajijue yeye ni nani. Ndio maana sauti ya Mungu isipokuwa na nafasi kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, hautakaa ujijue, na unaweza ukaja ukaondoka duniani hapa hujawahi kujijua wewe ni nani. Na hili ndio tatizo kubwa duniani na kubwa kwenye mwili wa Kristo. Unaweza ukakutana na mpaka watumishi, ukakutana na waombaji, ukimuuliza wewe ni nani, utaona kila mtu anajibu kwa hisia. Mimi, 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 anajikanyaga kanyaga. Mimi, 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 mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi. Unamuuliza una uhakika? Kwa sababu sio swala tu la kuwa mtumishi wa Mungu, Mungu amekuitaje? Sasa sauti ya Mungu huwa inaleta aina ya utambulisho kukujulisha umeitwa kwenye eneo gani. Na ile sauti ikiingia ndani yako haitakuacha. Ukisikia mtu anasema najaribu kumtumikia Mungu, kwa mambo yakiwa magumu anasema ngoja kwanza nipunguze, ngoja kwanza nitulie. Shida sio yeye, bado hajajua, ile sauti bado haijamjilia. Sauti ikikujilia, hata ukiwa kwenye misiba, hata ukiwa kwenye mateso, kile kilichoko ndani ya moyo wako kitakuwa kinakusukuma kwamba haijalishi ninalia, lakini lazima nimtumikie Bwana. Haijalishi hali yangu ni mbaya, lakini lazima nimtumikie Bwana. Kwa nini? Kuna sauti ndani ya moyo wako. Unaweza ukajiuliza kwa nini kuna aina ya watu wengine ni majasiri kweli, hata kama mambo hayaendi, hata kama mambo ni magumu, anakuambia ya Mungu ni mwema. Unajua Mungu wetu tunayemtumikia ni mwaminifu. Alafu linacheka tu, linafurahi, ni kama kila kitu kiko shwari. Kinachompa huo ujasiri ni ile sauti ya Mungu iliyomletea utambulisho ndani yake. Huwezi kumwondoa hapo. Haleluya, watu wa Mungu. Nikakwambia jambo la pili, sauti ya Mungu imebeba kitu kinaitwa maelekezo, maongozi binafsi. Ndani ya sauti ya Mungu kuna maelekezo au maongozi binafsi. Sio mtu kukuongoza, unajiongoza huko ndani, kwa sababu Mungu anakuongoza ndani yako. Siku moja tukiwa na kambi mahali fulani na wenzetu tunaofanya huduma, nikawa nawaeleza, nikasema hivi, unajuaga nikikuandikia message nikisema Mungu akuongoze, huwa mnaelewa? Naweza nikaandika message fupi nikakuwa, mwalimu, takuwa na safari, Mungu akuongoze. Sasa kikawaida mtu anaweza akasema tu, baba ameniandikia message, Mungu aniongoze, basi Mungu aniongoze, Mungu aniongoze. Lakini kumbe kinachomaanishwa na aliyeandika ni kizito kuliko anayepokea. Ndani ya sauti ya Mungu kuna maelekezo au maongozi. Jambo la tatu nikakwambia, ndani ya sauti ya Mungu kuna maono, ufunuo. Sauti ya Mungu imebeba nguvu ya maono, ufunuo au picha. Kwenye ufunuo unaweka picha. Jambo la nne, na nilikuwa nakwambia maono au ufunuo, hapa tutakuwa na maombi mengi sana hapa, kwa sababu kuna aina fulani ya sauti pia ambazo zinaweza kukuletea maono na mafunuo, na utajua tofauti kati ya maono ambayo Mungu anayaleta na maono ambayo shetani anayaleta. Sauti ya Mungu imebeba hivyo vitu. Jambo la nne ni makatazo. Jambo la tano ni uumbaji.
Alafu jambo la sita ni baraka. Jambo la nne ni makatazo. Jambo la makatazo maana yake sauti ya Mungu haitakuruhusu kuendaenda ovyo ovyo, haitakuruhusu. Ukiona wewe ni fulu kujiachia, fulu kujiachia. Umewahi kusikia hiyo fulu kujiachia? Mwalimu, ni fulu kujiachia ndani ya Yesu, fulu kujiachia. Tumewekwa huru, tumewekwa huru. Sasa uhuru hadi anapitilizia. Unamwambia, kwa nini unapiga bia moja hapa? Akamwambia, mwalimu, Mungu alishasamehe dhambi aliendaga nazo msalabani, ni kipindi cha neema, fulu kujiachia. Kwa hata nikienda disco, dhambi zangu zilishabebwa, hata za disco zilishasamehewa nilizotenda zamani na nitakazotenda kesho. Lakini nataka nikwambie, sauti ya Mungu ikija ndani yako itakuwekea makatazo, hata kama ni mtumishi. Kuna mambo mengine watu wote wanaweza fanya, lakini wewe hautafanya. Sio kwa sababu mengine hata sio dhambi kabisa, sio dhambi, lakini ile sauti inakuwekea makatazo kwamba kwa kile ambacho umebebeshwa wewe hutakiwi kufanya. Kuna maneno kila mtu anaweza ongea, akaongea mpaka kwenye simu. Kuna aina ya maneno kila mtu akipiga simu anaweza ongea. Kuna aina ya message anaweza andika, lakini wewe utakapojaribu kutaka kuandika zile message, ile sauti inakuzuia kabisa. Wewe sio mtu wa namna hiyo. Sasa kwa nini nakuzuia? Kwa sababu inajua ulipo na unakokwenda, na inajua aina ya vitu vya Mungu ambavyo inatakiwa kuachilia ndani yako. Kwa hiyo usipotii ile sauti, maana yake unajiwekea barriers, unajiwekea vikwazo mwenyewe. Kuna maeneo hutakaa uvuke, kwa sababu ile sauti ndio iliyokuwa imebeba mwongozo wa kukuvusha. Jambo lingine, ina nguvu ya uumbaji, imebeba nguvu ya uumbaji, kwamba sauti ya Mungu inapokujilia ndani yake imebeba nguvu ya uumbaji. Kwa nini nakwambia vitu vilivyobebwa ndani ya sauti ya Mungu? Ili uone thamani. Unapomisi sauti ya Mungu, umemisi maisha ambayo Mungu alikukusudia. Unapomisi, niseme unapoikosa sauti ya Mungu, umemisi maisha ambayo Mungu alikukusudia. Wale wanaosoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ukiangalia mstari wa kwanza, ukaja mstari wa tatu, ukaja mstari wa sita, ukaja mstari wa tisa, ukaja mstari ule wa 14, wa 20 na wa 24. Utaona hiyo mistari niliyosema, kila mstari unasema Mungu akasema. Mungu akasema. Na alipokuwa akitamka, ile sauti yake ikitoka, mambo yanaumbika. Ndio maana fuatilia mahali pengine popote, iwe ni kwenye familia au kwenye ndoa au kanisani au kanisa lolote lile, sauti ya Mungu ikiwa na nguvu ndani ya hilo kanisa, utaona kuna mambo fulani yanaumbika, yanaumbika kwenye maisha ya hao watu, yanaumbika tu, yanaumbika, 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 yanaumbika. Miujiza haitakuwa kitu cha ajabu kukisikia kwenye hilo kanisa, kwa sababu nguvu ya sauti ya Mungu imedhihirika. Utasikia kila mtu anakuambia nilimsikia Mungu akisema, nilisikia Mungu akisema. Yaani tulipokuwa ibadani leo, haya, nilisikia Mungu akisema. Mwingine hivi, mwingine hivi. Kwa nini? Sauti ya Mungu itakuwa ikiumba vitu, ikiumba, ikiumba. Jesus. Jambo la sita, baraka. Sauti ya Mungu imebeba baraka ndani yake. Wengine wanasema mwalimu, tutajuaje? Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linasema wazi kabisa, itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Maana yake anazungumza juu ya kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Alafu kutunza kufanya maagizo yake yote ya kuagizayo leo. Alafu anasema ndipo baraka hizi zitakujilia. Yaani baraka zinaanza kukutafuta. Kwa nini zinakujilia? Kwa sababu ndani ya sauti ya Mungu ulioisikiliza kwa bidii kumebebwa baraka ndani yake. Kwa kuna saa unaweza ukawa unasema Mungu nibariki, unaomba, unafunga, unakaa mlimani, Mungu ninaomba nibariki Bwana, nibariki, nibariki, nibariki. Alafu unashangaa kadri unavyozidi kuomba, unajua baraka ikija ndani yako utasikia amani. Hata kama saa hiyo huna fedha, hata kama saa hiyo huna chakula, lakini nguvu ya baraka ikija ndani yako, unaanza kusikia amani, unaanza kusikia uhuru ndani ya moyo wako, unaanza kusikia unamiliki wakati hata bado hujaviona katika mwili, lakini unajiona kabisa we ni mtawala, unajiona umemiliki kila kitu, lakini saa hiyo hata katika mwili bado havijatokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya baraka imeingia ndani yako. Lakini baraka isipokuwepo, hata kama una kila kitu, kwanza huwezi kuwa na utulivu, hutakuwa na utulivu kabisa. Utakuwa ni mtu ni kama unatangatanga hivi. Unaweza ukawa umekaa mahali pamoja, mtu anakuona kama uko hapa, lakini saa hiyo mara uko da, uko wapi, uko. Yaani ni mtu unatangatanga, yani roho yako haitulii, moyo na nafsi haitulii. Yaani ule utulivu wa nafsi unakosekana. Na saa nyingine sio kwa sababu labda una shida, labda umekosa chakula, umekosa nini, hamna. Nguvu ya baraka, baraka ya Mungu imekosekana kwako. Ukiona mtu ana utulivu hata mahali pagumu sana, lakini ana utulivu fulani ambao hata yeye mwenyewe anausikia ndani, wewe unamtia moyo, unamwambia pole sana, afu katulia, kuna baraka juu yake. Na siri kubwa nikwambie ni kutii sauti ya Mungu, kwa sababu ndani ya uone haraka haraka. Tunaenda mbali kwa sababu hicho kipengele nilichotoka kukimaliza saizi ni kipengele kidogo, na kuna kipengele kinachoitwa muongozo wa kimungu. Hicho ndio kitakuwa cha mwisho. Lakini saizi andika njia ambazo sauti ya Mungu huwa inapita. Ukitaka ukutane na sauti ya Mungu, zijue njia, hautazipuzia. Ukizijua njia zake hautapuzia. Hizo tunaita channel. Mwalimu, naweza kusikia sauti ya Mungu? Unapojifunza kuhusu channel, utaelewa kwamba huwa unasikiaga lakini huwa unaipuzia. Na mwingine atajigundua kwamba kumbe sisikiagi kabisa, na utaelewa na matatizo yanayokufanya usisikie. Ukifanikiwa kuisikiliza sauti ya Mungu vizuri kwenye maisha yako, jamani, umewini, umefanikiwa sana. Kwanza hautapotea, lakini pili, utakuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu. Mtu anayeongea na wewe mara kwa mara, huwa kunatengenezwa kitu kinaitwa bond, muunganiko. Ndio maana umewahi kuona wale marafiki wanaozungumza mara kwa mara wamekaa pamoja, huwa wanaathiriwa mpaka kuongea, wanaathiriana mpaka kuongea, mpaka kuwaza, kwa sababu wanaongea muda mrefu pamoja, wanashirikiana pamoja. Ameni, watu wa Mungu. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo sauti ya Mungu ukijenga habit, tabia ya kuisikia mara kwa mara, muda mwingi unaongea na Mungu, unasikiliza sauti yake. Sisemi kuomba, nasema kusikia sauti yake. Muda mwingi unatafakari, Mungu atapita njia zake ndio hizi, nataka kusikia sauti yake akiongea na mimi leo, nataka kusikia akiongea na mimi leo.
Ukajenga hicho kitu kikakua kwenye maisha yako, yakawa maisha yako. Faida moja kubwa ni kwamba wewe na Mungu mtatengeneza bond, mtakuwa umoja, mtakuwa kitu kimoja. Yaani utafika mahali ukiongea, sio wewe unaongea, ni Mungu anaongea. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa unisikilize. Kwenye chaneli za sauti ya Mungu, njia ambazo sauti ya Mungu huwa inapita, njia ya kwanza kabisa, ziko njia nyingi, lakini utajifunza kwenye semina hii njia sita. Sema njia sita. Njia ya kwanza kabisa inaitwa neno la Mungu. Sema neno la Mungu, au kwa lugha nyingine ungeandika tu neno, the word. Hiyo ni njia ambayo ni kubwa, ambayo na kila mtu, na hii njia haina chenga chenga. Yaani hii njia ya neno la Mungu hainaga chenga. Na ndio maana kama kuna vita unapiganwa, ni vita juu ya kutokuwa na muda na neno la Mungu. Kwa sababu shetani anajua kwamba ukiwa na muda na neno la Mungu utakuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu mara nyingi zaidi, kwa sababu inapita kwenye neno lake. Na hapo ndipo anapambana na wewe. Andika kwa samale, lakini alafu tutaanza kimoja kimoja. Njia ya pili ambayo sauti ya Mungu inapita ni kwa njia ya malaika. Sema malaika. Na hapo tutajifunza kitu kinaitwa the doctrine of angels, fundisho kuhusu malaika ambalo huwa halifundishwi mara nyingi hata makanisani. Watu wengi wanaweza kufundishwa mapepo, yaani kwa maana ya wale pia waliwahi kuwa malaika. Watafundishwa juu ya mapepo, watafundishwa juu ya aina za mapepo na majini, lakini hawawezi kufundishwa juu ya malaika wanaohusiana nao. Malaika. Na kwenye kundi la malaika hawa ni malaika wanaitwa malaika watoa taarifa, wanaosimamiwa na kikosi cha na malaika mkuu anaitwa Gabrieli. Na nitakueleza uone. Mwalimu, mimi malaika nimewahi kutana nao. Nitakapokuwa nakufundisha utajua kama umewahi kutana nao au la. Kwa sababu hao malaika watoa taarifa huwa wanakuja kwa staili tofauti tofauti wanapowasiliana na mtu. Na utagundua nitakapokupa hizo staili, utagundua kuna staili mojawapo kuna malaika aliwahi kukuletea taarifa, ila wewe haukujua. Ila utakapopata elimu utaelewa. Na nitakuonyesha kwa nini shetani alizuia usijue na mbinu gani alitumia ili usielewe. Na hapo ndio utagundua tutakuwa na maombi mengi ya vita. Jambo la tatu, njia ya tatu ambayo Mungu anatumiaga, sauti ya Mungu huwa inapita, ni njia ya, tunaweza tuitaje kwa lugha nzuri, tunasema kwa Kiingereza ndio wametofautisha, wameandika vizuri, wamesema tu man of God. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema njia ya watumishi au watu waliookoka na wakajaa Roho Mtakatifu ndani yao. Sauti ya Mungu huwa inapita ndani yao. Yaani ni channel ya sauti ya Mungu. Mtu aliyeokoka na akajaa Roho, ukikaa naye hivi, Mungu anaweza akapitisha kwake sauti ikakujilia. Yaani kuna vitu anaweza akaa anaongea kama vile anaongea story. Alafu mkiwa mnaongea unagundua, yani ni mimi kabisa. Huyu mtu amejuaje mambo yangu? Alafu hata yeye ukimwambia kuna mtu amewahi kukusimulia chochote kuhusu mimi, anakuambia mimi sijui lolote. Si, kumbe saa ile ni Mungu alikuwa anamtumia kupitisha sauti ikujilie wewe. Sasa na hapa ndipo utagundua hawa ni watu kabisa ambao watu wa namna hii wamebeba sauti. Unielewe. Wamebeba sauti ya Mungu ndani yao. Unisikilize. Mungu anapitisha sauti ndani, lakini pia wao wenyewe wamebeba sauti ya Mungu. Sasa hawa wanaweza kuwa watumishi au mtu yoyote aliyeokoka aliyejaa Roho. Mungu anapitishaga sauti.
Mtu yoyote aliyeokoka, aliyejaa Roho, Mungu anapitishaga sauti. Lakini channel, njia ya nne, njia ya nne ambayo Mungu anatumia, nimeshataja njia tatu Ni maono na ndoto. Kuna maono ambayo ni malango. Mungu anapitishaga sauti kwa njia ya maono, lakini pia kwa njia ya ndoto. Na hii ndio zinawaconfuse watu wengi sana haya. Na malango ya namna hii utaona malango ndiye anapitisha vitu vyake. Ndiye anapitisha vitu vyake. Anapitisha taarifa zake kupitia ndoto na kupitia maono. Na watu wanakuwa confused, wanakuwa stranded, wanavurugwa. Yaani akiota ndoto akiamka asubuhi kavurugwa kabisa. Na umewahi kusikia mtu anakuambia nimeota ndoto, naomba unitafsirie, naomba unitafsirie. Umesikia kitu cha namna hiyo? Lakini kibibilia, mtu aliyeokoka, Mungu akikuletea ndoto, uwezo wa kutafsiri ameiweka ndani yako pia. Mnanielewa ninachosema? Mwalimu, sasa kwa nini nashindwaga kutafsiri? Takueleza kwa nini unashindwaga. Na baada ya hapo utakuwa unatafsiri ndoto zote unazoziota mwenyewe. Haleluya. Wangapi wananielewa? Jesus. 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 Mnakumbuka zile habari za Moses? Mnakumbuka habari za Musa, si ndio? Kwenye Kutoka ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 8, anasema itakuwa wasiposikia sauti ya ishara ya kwanza, watasikia sauti ya ishara ya pili. Kwa maana hii, ishara imebeba sauti ndani yake. Kuna wakati Mungu anatumia ishara. Ishara imebeba vitu vitatu. Ishara imebeba kitu kinaitwa viashiria. Ishara imebeba kuna kitu kinaitwa dalili. Ishara imebeba kuna kitu kinaitwa alama au matukio. Kuna aina ya matukio yanaweza kutokea, lakini yamebeba lugha ya Mungu ndani yake. Ndio maana wakati wanafunzi wanababaika, tutajuaje? Tutajuaje? Roho Mtakatifu atatuambiaje kwamba sasa mwisho wa dunia umefika? Sasa mwisho wa dunia umefika. Akaanza kuambia mtakapoziona dalili. Manake ni kama anawaambia hivi, zile dalili msije mkachukulia kawaida, ndani yake zitakuwa zimebeba sauti ya kuwatambulishia majira na nyakati. Haleluya. Hilo ni jambo la ngapi nimelisema? Jamani, la tano. Kwa bado jambo moja eh? Na hapo kwenye ishara ndio kuna vitu vingi sana. Kwa sababu ishara imebeba matukio, tunasema prophetic events. Lakini ishara imebeba lugha ya vitendo, na hapa ndio utaelewa Mungu anavyoongeaga na wewe. Lugha ya vitendo ndio ipi? Utaona Mungu anavyoongeaga na wewe kutumia kitu kinaitwa body language. Kwa nini huo mwili wako ni muhimu kuukabidhi kwa Mungu? Kwa sababu Mungu kuna wakati anaweza kutumia huo mwili huo, usiuchukulie kawaida, huo uliovaa, anaweza akautumia kuongea na wewe. Mwili wako. Mwalimu, inawezekana? Nitakuonyesha kwenye Biblia na utaelewa, na nitakupa mifano na wewe utaelewa kwamba Mungu anaongeaga na wewe. Sasa jambo la sita na la mwisho, kwenye hizo ishara ndio pale tutaangalia na vile Mungu anatumiaga mazingira kuongea na watu. Unajua watu wengine wametofautisha hivi vitu. Mungu anatumia mazingira, Mungu anatumia sijui ishara, Mungu, vyote vile viko kwenye eneo moja inaitwa ishara. Sasa jambo la sita, Mungu anatumiaga mawazo au fikra, sauti yake.
Ndio maana kuna aina ya watu ukiwauliza atakwambia nilisikia Mungu akisema na mimi. Unasema alisemaje na wewe kwamba ufanye hiki unachofanya? Anasema lilikuja kama wazo ndani yangu, alafu nikafikiri ni wazo tu, nikasema haya ni mawazo yangu, lakini mwalimu, ilikuwa inanisumbua kila nikijibalaguza lile wazo linanisumbua, nikikaa hivi linanisumbua. Yeye nilifikiri ni wazo tu, lakini baadaye nikasema acha tu nilitekeleze, mbona linanisumbua sana. Alafu anasema nikaja kugundua ni Mungu alikuwa anasema na mimi. Sasa alikuwa anasemaje? Alikuwa anasema kupitia sauti yake ilipita kwenye fikra za huyu mtu. Ndio maana shetani anapambana kuhakikisha ananajisi na kuharibu fikra zako, zibebe vitu vibaya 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 vibaya, au saa nyingine zitengenezewe ngome, strongholds, zitengenezewe ngome. Zikitengenezewa ngome fikra, zisiwe na uwezo wa kupitisha sauti ya Mungu. Kwa hiyo fikra zako kwa nini zinawindwa? Kwa sababu ni mlango mpana wa Mungu kupitisha sauti yake au shetani kupitisha. Ndio maana fikra zako zisipolindwa zinaweza kukukwamisha sana sana. Ukiuliza uchumi wa Wakristo na watoto wa Mungu wamekwamia wapi? Kwenye fikra. Ukiambiwa juu ya madhabahu za giza wamepasua kweli kweli, lakini kwenye fikra ndipo adui anakamata, sio kidogo. Na kwa nini saa nyingine tunawaambia wale watu wanaowaombea watu, unapomwombea mtu na kukemea roho za giza na nini, alafu baadaye zile roho za giza zinaanza kuzungumza. Kwa nini wanawafundisha wale wanaofanya maombezi kuwa makini, kwamba usije ukawa unamsimulia kila kitu ambacho roho zilikuwa zinasema? Kwa sababu unapomsimulia wakati wewe umemfungua, unapomsimulia wakati Mungu amemfungua, angalia unachotengeneza, unampandikizia fikra juu ya kitu ambacho hakukijua. Alafu akitoka pale atasema okay, kumbe mimi nina kifungo fulani. Kwa anatoka pale anasema okay, kumbe mimi nina jini mahaba, kumbe mimi nina pepo, kumbe mimi nina kitu fulani, kumbe mimi, kumbe mimi, kumbe mimi. Kwa hiyo umefukuza pepo, lakini umemwachia kifungo kibaya kwenye fikra zake. Nasikia mtu anamwambia kabisa, unajua aliyekuwa anakuloga ni shangazi yako. Na amesema anakuloga kwa sababu. Kwa sababu gani? Haiwezekani, wewe ni binti mdogo kabisa. Kwa nini unafanya biashara zinaenda? Kwa ndio maana anakuloga na wanataka kukua. Huyu binti akitoka hapa, kichwani mwake shangazi ni mbaya, ni shetani. Sasa angalia, moyo wake ni mdogo. Anapotoka hapa anaenda kujenga uadui kati yake na shangazi yake. Na kinachotokea, anajiingiza kwenye kifungo kingine cha chuki. Asijue kwamba vita yetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Hata huyo shangazi yako anayekusumbua sio yeye. Kuna roho imekamata maisha yake, ndio inayomtumikisha ili afanye anachofanya. Kwa unapomkasirikia ni kama unasema sasa nimefungua na lango lingine la chuki. Amen. Amen. Wangapi wameelewa? Mwalimu, kwa nini unatupa mwongozo huu? Nitakapokuwa nafundisha vipengele hivi na kuingia kwenye maombi, huo unajua picha ya tunakokwenda. Kwa nini kila kitu nilichokwambia hapa? Kwa mfano, narudi kwenye kipengele cha kwanza ili tuende kuomba na nikuruhusu kuondoka. Mwalimu, mbona ndio kama tunaanza? Ndio kama tunaanza, lakini ndio tunamaliza hivi ili tuweze kwenda. Bwana asifiwe. Mbona kama ndio unaanza, ndio tunamaliza hivi. Channel ya kwanza ya neno, sema neno. Sema neno. Nisikilize. Fungua Biblia yako kile kitabu cha Zaburi 103. Sauti ya neno lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Sauti ya neno lake. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kumbe neno limebeba sauti. Anawaambia malaika wamtukuze Mungu. Alafu anazungumza, anasema ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Hodari wa kulitenda neno. Alafu anasema hivi, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Maana yake neno limebeba sauti. Ndio maana anawaambia mkiisikiliza sauti ya neno lake. Kwa nini nimekusomea mstari? Nimerudi kwenye kile kipengele cha kwanza cha neno. Neno kama chaneli. Na uandike hapo, ndio tumeanza nacho. Amen, amen. Ndio tumeanza nacho. Pale uliandika kwa mfululizo samale, lakini ndio tumeanza nacho hicho. Ndio maana nataka tuombe ili uweze kuondoka. Unisikilize. Neno limebeba sauti. Kwa hiyo neno la Mungu lina tabia ya kutoa sauti. Na ili litoe sauti ndani ya moyo wa mtu, unisikilize, lazima huyu mtu afuate mchakato wa kulifanya neno litoe sauti. Na mchakato wa kwanza ambao Biblia inatufundisha ni lile agizo ambalo Mungu alimpa Joshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake usiku na mchana, au mchana na usiku. Kwa hiyo njia mojawapo ya kulifanya neno la Mungu litoe sauti ndani yako sio kulisoma peke yake, wala sio kusikiliza tu kama hivyo ulivyosikiliza. Lazima uwe na muda wa kutafakari. Kutafakari maana yake kufikiri kwa kina. Kwa hiyo unapokuwa na muda wa kutafakari, lile neno linaingia kwenye moyo. Likiingia kwenye moyo linaanza kuproduce mawazo. Kwa sababu neno huwa linabeba mawazo, neno huwa linabeba mapenzi ya aliyelituma. Kwa hiyo likiingia ndani ya mtu linaanza kuzalisha mawazo, linaanza kuproduce kile kilichotumwa. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua, yatafakari mchana na usiku. Kwa njia pekee ni kutafakari. Unapotafakari, neno lililoko ndani yako linaanza kutoa sauti. Ndio maana vita mojawapo kubwa ni vita ya kutafakari. Huwezi kuwa na muda huo. Utasoma haraka haraka kama gazeti, lakini muda wa kutafakari, kwa sababu kwenye kutafakari ndiko kunako kujaga revelation, ufunuo. Kwenye kutafakari ndiko mtu anasema aha. Ukisikia anasema aha, manake kuna kitu, yani alikuwa anatafakari, alafu ghafla kuna wazo limeingia piu ndani ya moyo wake. Likishaingia piu ndani ya moyo wake, anazinduka, aha. Maana yake neno limetoa sauti. Haleluya. Na kitu gani mwalimu nataka kusema? Angalia ninachotaka kusema. Neno limebeba roho. Nisikilize, limebeba roho. Andika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63. Anasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Yesu alikuwa anasema maneno niliyowaambia ni nini? Ni roho. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Anasema maneno niliyowaambia ni roho. Neno linapogeuka kuwa roho, nisikilize mtu wa Mungu, neno linapogeuka kuwa roho, roho ina uwezo wa kuzungumza. Roho ni kiumbe hai. Roho inazungumza, roho ina macho. Ndio maana neno linaweza kuona, neno linaweza kuzungumza. Ndio maana neno linatia uhai, linatia uzima.
Kwa nini? Kwa sababu linapogeuka kuwa roho, linapotoka kwenye andiko na kuwa roho, na kuwa roho, na kuwa roho, na kuwa roho, saa linapokuwa roho linakuwa na uwezo wa kuzungumza. Kwa unapogundua kwamba neno limebeba roho, Jesus, huwezi kuchukulia kawaida. Na ndio maana vita ni kubwa kwenye kusoma hii Biblia. Jamani, vita ni kubwa. Nawaambia ukweli, vita ni kubwa. Ukiambia mtu kasome Biblia, anaweza soma vitabu vyote, anaweza angalia chochote, lakini sio wewe. Angalia hata kwenye YouTube, waulize ni wangapi wanaweza kudownload mahubiri na mafundisho, alafu akakaa saa nzima, kama ile YouTube imechukua masaa 3, akakaa anasikiliza, akakaa anasikiliza, akasikiliza masaa 3. Ni wangapi? Tuna kizazi cha chap chap, maombi chap chap, kuimba chap chap, neno chap chap, kila kitu chap chap, toa sadaka chap chap. Haiko hivyo. Mungu ana mwendo wake. Mungu ana mwendo wake. Wewe angalia hata makanisani, haraka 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 haraka, kila kitu chap chap. Kwaya simama, mwimbe mwimbe, hey, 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 nini, hey, kila kitu chap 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 chap. Haya, tuondoke. Amani ya Bwana iende na nyinyi. Haiwezekani. Watu walikuwa wanakaa, mwingine anataka kujifunza, Mungu nataka unipe maarifa, niko tayari kujifunza, lakini anataka chap chap, akisoma Biblia chap chap, kila kitu ameelewa. Haiwezekani. Kasome kanisa la Matendo ya Mitume, watu walikuwa wanakula semina mpaka saa 8 usiku, mpaka usiku. Umewahi kujiuliza mtu ana usingizi? Ujiulize, usifikiri ni usingizi yamkini wa siku moja. Uchovu anaokuwa nao, amekaa kwenye kiti anasikiliza neno la Mungu mpaka anadondoka gorofani, anakufa. Alafu Paulo anamwambia, we kijana, unataka kwenda wapi? Semina haijaisha, usiniharibie semina, fufuka. Alafu akifufuka, sio kwamba semina imeahirishwa, kaa kwenye kiti, tunaendelea. Sasa wewe angalia leo, sisi eti tunataka maarifa ya kanisa ambalo lilitembea na Roho Mtakatifu kwenye Matendo ya Mitume, alafu tunataka semina neno la Mungu dakika 10, dakika 15, nusu saa, chap chap. Haleluya, haleluya, neno la Mungu linasema, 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 amen, pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu, pokea, amen, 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 chap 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 chap. Haiwezekani. Wewe ukaulize tu hata upande wa pili, wanakaa, wanaplani, wanaweka vikao. Wewe fikiria watu wanakuplania miaka 5 before kwamba tunataka itakapofika 2027 tuwe tumetengeneza mikakati ya kumaliza kizazi cha huyu mama. 5 years before wanakusoma, wanakuletea mpaka marafiki unatembea nao, unajua hawa ni rafiki zangu, kumbe wamekuletea watu wa kutoa siri zako. Wakati unaongea wanapeleka, wasema okay, kumbe ndivyo alivyo, kumbe anaombaga saa ngapi, anafanyaga nini. Wanachukua mcholo, adui ana plani miaka 7, miaka 5, miaka 6, miaka 10, alafu unataka tu chap chap. Haiwezi kuwa. Ndio maana unaona na kusisitiza juu hata ya kuwahi. Kwa nini? Kwa sababu kuna usiriasi Mungu anautaka. Kuna namna Mungu, kuna mkao Mungu anautaka, kuna kiu Mungu anaitaka ndani ya mioyo ya watu, na kuna mazingira Mungu anayataka kuyaona. Akishayaona namna hiyo, mimi nakwambia Mungu ashindwi kufanya maajabu kwenye maisha yetu. Mungu ashindwi kutembea na sisi, na Mungu hawezi kutulazimisha mpaka tumeamua, mpaka tumezamilia. Sasa unisikie ninapomaliza. Mwalimu, unataka kusema nini? Nisikilize. Unajua vita nyingine inakuwaje kubwa? Nisikilize. Kama neno lina sauti na limebeba roho, maana yake ni adui na yeye akitaka kupitisha sauti yake anatumia neno. Anatumia neno. Ndio maana kuna maneno yanaitwa maneno ya kichawi. Ndio maana kuna maneno yanaitwa maneno ya giza. Kwa mfano, neno la Mungu linapokuja limebeba matumaini, limebeba mwanga, limebeba uponyaji. Neno la adui linapokuja na lenyewe limebeba nguvu nyuma yake, limebeba sauti.
Kwa mfano, nilikuwa namsikia mtu mmoja akawa kwenye eneo moja hivi, alikuwa amekaa anajifunza kanisani kwao, kwenye fellowship yao, kwenye kanisa lao. Akiwa anajifunza hivi, akaja mtumishi mmoja akawa anafundisha. Akamfundishaje? Akasema, sikilizeni watu wa Mungu, kupanda maparachichi ni Freemason. Akawaambia, yani kama ulikuwa unawaza kupanda maparachichi ni Freemason. Afu akaanza kueleza, akasema kwa sababu wale wanaopanda maparachichi ukienda kuwaona hadi wadada unakuta saa nyingine wamevaa vipensi namna hii. Sasa ile ni mkakati kabisa wa Freemason. Afu akawa anawaambia sasa, kulikuwa na mama mmoja ameokoka, amekaa kama hapo, anasikiliza lile neno, anasikiliza. Yaani lile aliyotakiwa kuhubiri ameliacha, anazungumza. Nataka mwalimu, nataka tuambie, nataka nikuonyeshe neno lilivyobeba sauti ndani yake. Yule mama akasikiliza, anasema nilikuwa nimeuza magunia mangapi? Alisema matatu au matano ya mpunga. Anasema nikiwa nimejiandaa kwenda kupanda shamba langu maparachichi. Anasema mwalimu, niliposikia yale mafundisho nikarudi nyumbani, ni kama nilikuwa nimepigwa ganzi, afu ghafla nikaanza kumbe ni Freemason. Anasema ndio nikaacha. Sasa nimekuja kuzinduka saa hizi ni miaka imepita, najiuliza ningepandaga maparachichi siku zile. Ndio maana lazima uwe makini, hata kama ni kanisani kwenu. Injili inahubiriwa, fundisho linapita, lazima utulie, usikilize kwamba hili neno nyuma yake limebeba sauti ya nani. Kwa sababu nyakati tulizo nazo sio nyakati za kula kila chakula. Ndio maana watoto wa Mungu waliojaa Roho Mtakatifu ndani yao hawapokei kila kitu, hawapokei kila kitu. Akikaa namna hii, Roho Mtakatifu aliye naye anakuwa kama chujio ndani yake. Fikiria unapokea tu, yule mama watu akapokea. Na unajua ubaya ukishakuwa ndio kiongozi sasa, umezungumza hivyo, unafikiri nini? Na anakuamini. Unajua shida, unaweza ukasema mimi isingewezekana. Hujajua tu. Na wewe mwenyewe kuna vitu vingi imewezekana kwako. Tutakapokuwa tunajifunza utaelewa. Unakuta kuna wakati Mungu amekupa wazo, ni Mungu ameongea na wewe na umesoma na kwenye neno lake, alafu ghafla anatokea mtu naye anatamka neno, anakuambia we, hivyo unajua vita iliyoko kwenye hilo jambo unalotaka kufanya, achana nalo, utakufa. Kufa, moyo unayeyuka. Alafu ghafla ile sauti anaanza kuisikia ndani, kumbe nikifanya hili jambo vita yangu itakuwa kubwa sana, acha niachane nalo. Lakini unagundua kuna neno alilisikia na adui alilipitisha kwa kinywa cha mtu, alafu lile neno lilikuwa limebeba sauti ya kuondoa matumaini ndani yake. Ghafla kila kitu kinaishia pale, hawezi kuendelea, hawezi kuendelea. Ndio maana tunakwambia uwe unachunguza, sio kila maneno ni ya kusikia. Na hasa ya maneno ya kutishiana tishiana tu, wewe utaweza kweli? Wewe sijui nini, wewe unaweza tembea na Mungu wewe nini, wewe. Hayo maneno ukisikia mtu anaongea namna hiyo, kama huwezi kustahimili, bora achana naye, ondoka. Ndio maana watoto wa Mungu wajanja saa nyingine hawakubaliani hata kuweka urafiki na watu wanaoongea maneno yaliyobeba sauti nyingine, kwa sababu wanajua madhara ya sauti iliyoko ndani ya neno. Na ndio maana ile sauti ikipenya sasa kwenye moyo wako, inapokuja swala la kusoma neno la Mungu na usikie sauti ya Mungu ndani ya neno lake, moja ya kitu kinachotokea, kilichowahi kinazuia kingine kuingia. Yangu kuna mawazo yananisumbua, kuna nini, kumbe kuna kitu kimewahi ndani ya moyo wako. Na sauti ya Mungu ikishazuiliwa, nilikwambia ni maisha yako yamezuiliwa. Jesus. Bado umekaa kama unaendelea kujifunza. Simama, tumeshamaliza, simama. Umeelewa kwa hatua hii? Na hii inawezekana, watu wa Mungu, inawezekana. Unajua, unapofundishwa hivi, ukielewa, ukifuatilia, utanielewa tu. Hubaki pale. Mungu hajaileta hii semina ili ujifunze na ubakie ulivyokuwa. Labda wewe uamue kubakia ulivyokuwa.
Lakini mpango wa Mungu ni kukuletea badiliko ambalo kuna hatua hujawahi kuliona kwenye maisha yako. Nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe na muda. Funika macho yako. Moja zaidi. Nipe hatua moja zaidi. Sauti ya chini, sauti ya chini. Moja zaidi. Moja zaidi. Mwokozi nipe hatua moja zaidi. Funika macho yako, funika macho yako. Mungu uliye hai, wewe ndiwe Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ndiwe Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya nafasi, na asante kwa ajili ya kibali chako, na asante kwa ajili ya ukuu wako, na asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya kile ambacho umekituma kwetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Mungu uliye hai, ninakushukuru Mungu uliye hai, ninakushukuru Mungu uliye hai, ninakushukuru Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtu aliyesikia, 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 kwa ajili ya kila mtu aliyesikia. E Bwana, wako ambao mioyo yao imepokea, nafsi zao zimesikia, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa kibali chako Bwana. Ni nani anaweza kufinyanga mioyo yetu? Ni nani anaweza kutengeneza maisha yetu? Ni nani anaweza, e Bwana, kutuchukua hatua moja kwenda hatua nyingine? Ni nani anaweza badilisha mwelekeo? Ni nani anaweza badilisha hatua zetu, e Bwana? Badala ya kurudi nyuma tusonge mbele katika jina la Yesu aliye hai. Baba, hii ni jioni yako, kwa kuwa umelituma neno lako, kwa kila sikio limesikia, kwa kuwa kila mwanadamu aliyeko hapa amesikia. Nami ninaomba katika Jina la Yesu, sawa sawa na wingi wa rehema zako Bwana, sawa sawa na heshima ya jina lako, yale mapenzi yako mema ambayo uliyakusudia jioni ya leo, na uyafunue Bwana, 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 na uyafunue kwa ajili ya watumishi wako na watoto wako walioko Bwana, walioko mahali hapa, walioko Bwana kwenye kusanyiko hili, walioko Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, ile neema yako, ule uwezo wako Bwana, uweze kupenya kwenye mioyo yao, uweze kupenya kwenye fahamu zao, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, wako wanawake hapa na wako wanaume na wako mabinti na wako vijana na wako watumishi wako na wako watu wote, na ziko familia hapa Bwana ambazo zimesikia neno lako, zimesikia neno lako, zimesikia neno lako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, zimesikia neno lako Bwana, zimesikia neno lako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ile hali ya ukawaida na kuridhika, e Bwana, iondoe ndani ya mioyo yao, ili kile ambacho umekituma kianze kuzaa jambo jipya, ili lile neno uliloliachilia kwenye huu moyo, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, jambo jipya lianze kuzaliwa ndani yao. Jesus. Jesus. Funika macho yako. Nataka uombe pamoja na mimi maombi haya. Kila sauti iliyopita ambayo sio ya Mungu ndani yako, kupitia neno lolote ulilowahi kusikia, iwe ulilisikia hilo neno kwa njia ya ndoto au hilo neno ulilisikia kwa kinywa cha marafiki wanaokuzunguka, na sauti ya kukukatisha tamaa kwenye jambo lolote ikaumbika ndani yako. Tunapoomba maombi haya, hiyo sauti iweze kuachia moyo wako, iachie nafsi yako, iachie akili yako, iachie hisia zako, iachie maamuzi yako, iachie kila kitu, na sauti ya Mungu ipate nafasi ndani ya moyo wako. Ninataka uombe. Hili ni ombi la vita, na utashangaa mtu mwingine akiomba kuna kitu kitakuwa kinatokea ndani yake cha ajabu sana. Ukiona mwenzako anadondoka chini, nguvu za giza zinamwachia, kwa sababu wakati mwingine hizi roho nilizokuambia, kwa kuwa neno limebeba roho, nyingine zinapita kwa njia ya maneno unayoyasikia. Unaweza ukawa ulisikia kwa njia ya mtandao, ulisikia kwa njia yoyote ile, ulisikia kwa njia ya vyombo vya habari, lakini sauti inapita, na sauti imebeba roho, na roho ikakuingia ghafla. Nataka tuombe, hata kama muda umeenda, nataka tuombe kwa dakika moja. Kuna kitu, kuna mtu amekusudiwa, yamkini ndio wewe uliyekusudiwa, kwamba baada ya maombi haya hiyo sauti imekuwa ikikusumbua ipate kuondoka, sauti ya kukatisha tamaa, sauti ya kukuona wewe huwezi kwenda kokote, sauti inayoleta mauti ndani yako ipate kukuachia, na sauti mpya ya Mungu aliye hai ipate nafasi ndani yako, iliyopata nafasi kwenye moyo wangu ipate kuachia, na sauti yako ipate nafasi ndani yangu. Na hili litakuwa ombi lako la jioni ya leo. Na ikiwa hujaokoka na hujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaruhusiwa pia kupita mbele, unaruhusiwa kupita mbele. Na hata kama uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, unataka kutengeneza, unaruhusiwa kupita mbele, kwa sababu maombi hayakusaidii bila kuwa na mahusiano na Mungu mwenye unayemuomba. Yanaweza asikusaidie sana, yatakusaidia sawa, lakini anaweza kusaidia sana mpaka uwe na mahusiano. Kwa kama hujaokoka unaweza pita mbele. Kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, pita mbele. Muda ndio huu ninapoenda kuongoza maombi haya. Ninapoenda kuongoza maombi haya. Kama unaogopa basi, lakini nimekwambia hiki ndio nasikia moyoni.
Kama hujaokoka au uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, sogea hapa mbele. Wakati naongoza maombi haya, sogea hapa mbele, kimbia haraka. Ukichelewa basi. Una uhakika mahusiano yako hayako vizuri na Mungu na unahitaji kutengeneza mahusiano yako, sogea hapa mbele. Ni jambo la haraka. Nafsi yako inajua, yani kinachozungumza roho yako ndio shahidi wako. Mahusiano yako na Mungu hayako vizuri, sogea hapa mbele. Nyanyua mikono yako juu hadi kule nyuma. Nyinyi wekeni mikono yenu kifuani. Mlioko mbele, weka mikono yako kifuani tu. Nyanyua mikono yako kule juu. Haya maombi ninapoyaongoza haya mpaka kule nyuma, wala sio dhambi na wewe kufuatana haya maombi, kwa sababu nitaongoza, nitaunganisha na maombi ya kushughulikia moyo wako. Kwa nini tunanyanyua mikono? Ishara ya kusalenda mbele za Mungu aliye hai na kuonyesha unyenyekevu mbele za Bwana. Haya, fuatana na mimi maombi haya. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda mbele za macho yako. Ee Roho Mtakatifu, ninaomba unisamehe katika damu ya Yesu. Takasa moyo wangu, takasa maisha yangu, ondoa maovu kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu, katika damu ya Yesu. Jioni ya leo ninatubu kweli, nafungua moyo wangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu sasa, katika jina la Yesu, mimi ni wako. Asante Bwana, asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kunitakasa. Asante Bwana kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Sasa tunaenda mbele za Mungu. Nyanyua mikono yako juu kule nyuma juu, na hata nyinyi mbele. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. E Mungu aliye hai, tamka haya maombi kwa imani. Kuna jambo linaenda kulipuka hapa, nasikia ndani ya moyo wangu. Kama ulielewa hili neno ninalofundisha, kuna jambo linaenda kutokea, kuna badiliko lisilo la kawaida linaanzia leo. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisaidie. Yako maneno niliyowahi kusikia yakafungua mlango wa sauti isiyokuwa ya kwako kwenye maisha yangu, kwenye familia, kwenye uchumi. Jioni ya leo naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, unisaidie Bwana, ili kila sauti iliyopata nafasi ya kuingia kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu, kuanzia sasa ipate kuachia, ipate kuondoka, ipate kuachia nafsi yangu. Sauti yoyote ya mabaya, sauti yoyote ya mauti, sauti yoyote ya kukatisha tamaa, sauti yoyote ya kuvunja moyo, sauti yoyote ya kunivuruga maisha ya kiroho, jioni ya leo, hiyo sauti ninaikataa. Toeka, toeka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sauti, sauti yoyote Sauti yoyote ya mwanadamu iliyobeba roho ya uharibifu, sauti yoyote iliyobeba roho za mabaya, roho za mateso, roho za uovu, jioni ya leo, ewe sauti, ewe sauti, toka, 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 toka! Achia nafsi yangu, achia ufahamu wangu, achia moyo wangu. Jioni ya leo, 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 ewe sauti, achia, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Jiombe, jiombe dakika moja, kemea na hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho. Na ukasema mwalimu, mimi sijui, we kemea. Kemea sauti yoyote isiyokuwa ya Mungu. Kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu. Iwe inakukwamisha kwenye uchumi, kemea, kemea. Endelea kuomba ukiwa hapa hapa. Kemea, kemea, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu. Omba, omba dakika moja. Omba dakika moja kwa nguvu kidogo, omba kwa nguvu kidogo. Kuna jambo linaumbika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna jambo limeumbika, kuna jambo linaumbika. Hata kama kuna neno lilitamkwa kwamba sijui familia yako hakuna atakayefanyiwa hiki, hii ndiyo sauti, sio sauti ya Mungu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, kwenye ulimwengu wa roho. Kila sauti iliyopenya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sauti yoyote inayovuruga maisha yako, sauti yoyote inayovuruga hatima yako, sasa, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, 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 hiyo roho inaachia kwenye ulimwengu wa roho, roho ya kukatisha tamaa, roho ya kuvunjwa moyo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Karabashandarabakarabasia, risandarabakara, rikokondo robosa, rimandarabasanda, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita kwenye nafsi, kwenye moyo wako, inakutenganisha kabisa na kila sauti, inakutenganisha na hizo roho. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ndio, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haya ni majira mapya. Omba mtu wa Mungu, omba, omba mama, omba kijana, omba binti, omba, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kidogo, tunamaliza. Endelea kidogo, funika macho yako. In the mighty name of Jesus. Endelea kidogo, ndio tunamaliza. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Isiwepo nguvu ya kukurudisha nyuma tena. Kuanzia jioni ya leo, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila nguvu ya kukurudisha nyuma isiwepo, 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 isiwepo. In Jesus name. Kuanzia sasa, endelea, endelea kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia dakika hii, kuanzia sasa, Mungu afanye urejesho ndani yako. Mungu afanye urejesho. Mungu afanye urejesho. In the mighty name of Jesus. Mungu arejeshe nguvu zako binti. Mungu arejeshe ule uweza ndani yako. In the mighty name ndani yako. Nguvu ya Mungu kwenye moyo wako. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ikurejeshe, ikurejeshe maisha yako kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Endelea, endelea kidogo, tunamaliza. Endelea, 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 endelea.